Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimina wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Nani tena huyu ana microphone iwekwe hapa kwenye shati? Sasa kuna microphone ngapi hizi? Huyu naye sijui anarekodi nini kwa tabu. Mwisho itakuwa ngumu. Haya. Babu alwasiyatu bin nisai. Mlango kuhusiwa kuhusu wanawake. Yaani kupewa nasaha kuhusu jambo linalohusu wanawake. Haya. Chini kwangu mimi kwenye kitabu changu amesema namba 1, anasema arifqu bihinna, kuwafanyia upole, walihsani na wema, ilaihinna kwao, lidhafihinna kwa udhaifu wao, wa ihtiyajihinna na kuhitaji kwao, liman yaqumu biamrihinna, kwa mtu anayesimamia mambo yao. Kwa hivyo ni mlango ambao wanaume hasa wanatakiwa waishi vipi na wanawake. Haya 140 kwangu mie. Babu alwasiya bin nisa, wanaume wanapotakiwa waishi na wanawake. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shaanza.
An Muawiya.
Shaanza shafika hadithi ya tano.
Muawiya bado.
Wa Muawiya ndio tutaondokea leo.
Haya sawa. Wa an Muawiyah bin Haida radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ma haqqu zawjati ahadina alayhi qala an tut'imaha idha ta'imta wa taksuwaha idha iktasaita wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil baiti. Hadithun hasanun rawahu Abu Daud wa qala ma'na la tuqabbih la taqul qabbahakillah. Kutoka kwa Muawiya bin Haida ambaye si sahaba maarufu sana na sio yule Muawiya bin Abi Sufyan, huyu ni Muawiya bin Haida. Hata hilo jina la Haida lenyewe nalo si maarufu. Radhiallahu anhu, sahaba, Mungu amwiradhi. Qala, anasema, kasema hivi, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, nini haki ya mke wa mmoja wetu juu yake, yani juu ya mumewe. Nini haki ya mke wa mmoja wetu juu ya mumewe? Yani haki ya mke kwa mumewe ni ipi? Mwanamke ana haki gani kwa mumewe? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antut'imaha, umlishe, idha ta'imta, unapokula wewe. Yani siwe wewe unakula yeye anakaa na njaa, au unakula kizuri yeye anakula kibaya. Kwa hivyo umlishe kile ambacho una uwezo wa kukila wewe na yeye aweze kukila. Hiyo ya kwanza. Wataksuaha, na umvishe, idha ktasaita, utakapovaa wewe. Yani ukishakuwa wewe una uwezo wa kujinunulia kitu kipya na yeye umnunulie kipya. Sio wewe unanunua nguo mpya yeye unampiga mitumba. Au wewe mwaka unanunua nguo mara mbili mara tatu, yeye mwaka mzima unamnunulia nguo moja kwa masimango na maneno makali makali. Kwa hivyo kama unapojijali wewe katika maakulati na maanjumati na malbusati na mavazi na nini na vyakula, basi umjali na mkeo katika mavazi na vyakula kama unavyojali. Of course hamwezi kuvaa sawa sawa, lakini yeye atavaa cha kwake na wewe utavaa cha kwako, lakini wewe unamjali. Ndio maana watu walioendelea sana wenyewe katika maisha wanafanya shopping pamoja. Anakwenda na mke wake wanafanya nini? Shopping. Leo tunanunua nguo moja moja tu, wewe utachagua unayoipenda na mimi nachagua unayoipenda. Basi alafu ana balance na kula ndivyo. Lakini ndio sio wengine tena nje mtu anajipiga masupu ya pweza na nini. Alafu nyumbani kuna songa ugali wa sembe huko Kitoweo dagaa la 500, maisha kama tu. Wewe bwana umlishe unapokula wewe. Unaumvishe unapovaa wewe. Wala tadhribil wajha, Wala usimpige usoni ukamfanya punching bag mkeo, unambunda tu unamdunda tu na kuharibu reception hiyo. Jamaa bongo asema nitakuharibu reception sasa hivi. Mapokezi, maana uso ndo mapokezi, kila mtu akimpokea mwenzake anamtizama bwana. Usimharibie mapokezi yake, simpige usoni. Wala tukabih, wala usikebehi ukamwambia maneno mabaya ya kumkera. Wala tahjur illa fil bait, wala usimhame isipokuwa mle mle ndani ya nyumba. Kama umenuna wewe basi lala ukumbini angalau. Isiyo umenuna unakwenda kulala gesti. Au unajifanya unafanya itikafu msikitini umenuna. Mara anaanza kuja kwenye madirisha ya msikiti anachungulia, mume wangu yumo humo. Umenuna muame, lakini mle mle ndani ya ile ile nyumba. Usende mahala pengine popote. Hata chooni kama unaweza kukaa kaa. Kile usitoke. Hadithun hasanun, hadithi ni nzuri. Rawahu, kaipokea Abu Dauda, waqala, akasema maana la tuqabbih, maana yake la tuqabbih, la taqul qabbahakillah, Mungu amekufanya vibaya wewe, kakupa sura mbaya wewe, au Mungu akupe sura mbaya, Mungu akupe jambo baya, usifanye. Lakini inakuja katika maana nyingi tu. Usimbeze, usimdharau kwa maneno. Muda wote umemsifu mzuri, siku alokuudhi usema ah, kwani na wewe una kiuno? Basi tu kiuno chenyewe kwama hichi, au ime center bolt imekata. Unazunguka tu huna lolote wewe. Watu wana viuno, wewe una kiuno gani? Unamuumiza sasa mwenye viuno nani? Ambapo wewe hujavipata, ulichokipata ndio hicho hicho chako, chukua. Kwa hivyo usimfike mahali. Na mwanamke hasa kumsema kwenye mwili wake anaumia sana. Sisi wanaume unaweza ukasema kwa kasirika kisi sana. Wanaume kama hii, yale masikio hatashughuliki sana. Lile jichwa, ndio ile jichwa langu shapewa halipungui na kwenda nalo hivi ndio hii Mungu kanipa. Lakini yeye ukimwambia tu chogo hilo halina nywele halioti, lo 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 lo, maneno makubwa sana. Huna mashavu, huna lolote wewe. Bora ngenua mie foili tu nikafunga hapo ungefurahia. Haya haya maneno. Namna kama hii usimwingie sana maungoni, anaumia sana ukimwingia maungoni. Kwa hivyo usimdhalilishe kwa kiwango hicho. Na ndio maana ukichunguza utakuta wao wenyewe kwa wenyewe wanapogombana, wakisemeshana maneno wanaingiana kwenye mambo ya mwili na mavazi. Kazi kuvaa madamwati tu wala upendezi, umekuwa kama bendera ya CCM lo. Wanasemeshana namna kama hiyo wao. Hicho kiuno nacho bora yule dondola sisimizi kapewa kiuno kizuri kuliko wewe. Wanasemezana namna hiyo wao. Ukimkuta mwanamme anashambuliana mwanamme mwenzio alafu anaanza kutaja maungo ya mwanamme mwenzio, unajua ana tabia za kibaradhuli. Sasa sisi mashambulizi yetu hayaingii katika kutajana viungo, lakini wao mashambulizi yao wako katika kutajana nini? Bila shaka sizungumzii wanawake wote, wakati nasema hizo ni tabia zinazojitokeza sana kwa upande wa wanawake. Tumefahamiana? Sasa na wewe mwanamume tena ukishakuwa kazi yako kumsema mkeo au mwanamke kwa namna hiyo, na wewe unaingia katika kundi hilo hilo. Inakuwa unafungia kwetu. Mchezaji wetu lakini unatufunga sio wenyewe upande huu ufanani. Kwa hivyo hizo mwanamume hatakiwi kabisa, hata anapogombana na mkewe na nini asifike. Kwa wanaume kwa wanaume wenyewe ndo kabisa tusifike mahala tukatumia lile domo. Haya mambo tuyaache. Hauna shemsaba na lile pengo wala limpendezi. Hayo mambo mwachie wanawake, nyie msiseme kama linanipendeza nipendezi, niacheni kama ndivyo. Na wewe tazama ukitoka nje mkeo akwambia, mume wangu na hiyo midevu, ngoja irekebishe kwanza. Anakuweka sawa. Wewe hata habari huna, una ndevu zako za kiibadhi, kila zikishuka chini unaona raha. Wala tamasuha bisuin fa ya'khudhukum adhabun alim. Kwa hivyo wala tukabihi, usifike huko, tabia hizo si za kiume na si za kiungwana pia. Hata wakizifanya wanawake bado zitakuwa si za kiungwana. Hii ndio hadithi inatufundisha. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na zitizameni hadithi hizi, hii na ile iliyotangulia haisimo katika Bukhari wala Muslim, lakini ukitizama katika upande wa maadili na ujenzi wa ndoa na maisha zina uzito mkubwa mkubwa sana. Kwa tunasema ile fikra ya kusema tukimbilie maduka makubwa tu katika kila jambo, mimi siungi mkono.
Tuchukue hadithi iliyo sahihi pahala popote tutakapoipata na tuifanyie kazi. Hii kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasul sallam, Mtume sallam amesema akmalul mu'minina imanan, aliyekamilika zaidi katika waumini kwa imani, ahsanuhum khuluqa, ni mwema wao kwa tabia. Na kwa hivyo pia Mtume katika hadithi anatuthibitishia kwa imani iko iliyokamilika na iko iliyopungua. Kwa sasa sema akmalul mu'minina, aliyekamilika zaidi katika waumini imanan, kwa imani, ahsanuhum khuluqa, mzuri wao kwa tabia, mwema wao kwa tabia. Ukishakuwa na tabia njema ndio imani yako iko juu zaidi. Swala sio elimu. Haikusemwa elimu hapo. Unaweza kuwa shekhe mkubwa na una elimu nyingi lakini una tabia mbaya, ikawa imani yako imepungua. Na unaweza kuwa na elimu ndogo tu ya kufahamu ibada zako tu, lakini ikawa una tabia njema katika jamii, imani yako ikapanda. Changamoto kubwa hii kwetu sisi tunaoitwa wanazuoni na kwa Uislamu kwa ujumla wake, tujitahidi kuwa na tabia njema, tusilete maudhi katika huu ulimwengu, kero kwa viumbe wengine. Tuishi vizuri katika dunia hii, tuwe na tabia njema ili imani zetu zipande. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hivyo ndo akasema akmalul mu'minina imanan, aliyekamilika zaidi katika waumini kwa imani, ahsanuhum khuluqa, mzuri wao mwema wao kwa tabia. Tabia njema zote ambazo zinakufanya usikerane na watu, usiwakere watu, watu wasihisi kwamba wewe ni tatizo katika maisha yao. Hilo ni jambo la msingi. Alafu akasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu ni mbora wenu kwa wanawake, wake zake hasa. Akishakukaa vizuri kwa wake zake, kwa watoto wake wa kike, kwa dada zake, kwa shangazi zake, mama zake wadogo, anawapa heshima zinazostahili, anawasaidia anavyoweza, basi huyo ni mbora wenu kuliko nyote. Sasa sisi wanaume tuna tabu hilo, na Mtume aliliona ili tatizo hasa katika jamii za Waarabu kwa wakati ule na mpaka leo baadhi yao, na jamii nyingine si peke yao, kwa mwanamume anaona wanawake kama hawana umuhimu mkubwa katika dunia hii, anakuwa hatendi wema. Hayo mambo ya wanawake, kila kitu wanawake, na mpaka sisi lugha zimeathirika. Usilete mambo ya kike hapa, wewe umekaa kama mwanamke bwana, kila wakati yanasemwa hayo. Ingawa upande mmoja na wao wenyewe wamechangia vile vile kwa kauli hizi, kwa baadhi ya tabia walizozionesha, lakini changamoto iko pande zote mbili. Wao wajitahidi kurekebisha tabia zao, lakini na sisi tuwape heshima zinazostahili. Hapo ndo tutafika mahala pazuri. Siku moja alitoa muhadhara mmoja, basi ulikuwa hall imejaa sana wanawake wengi sana, wanawake karibu 100 walikuwepo. Sasa wakati nazungumza na zaidi nafikiria 100, nazungumza, mama mmoja akalia sana, akalia sana. Basi nimeona tabu kweli. Baada ya kumaliza muhadhara ule, mimi nikatoka kwenda kumwamkia yule mama, nikakaa naye pembeni, nazungumza naye, kwa nini unalia? Na muhadhara wangu ule nilianza kumzungumza Bibi Hawa kama alivyoelezwa tu kwenye Qur'ani, na zile tuhuma za kusemwa kwamba Bibi Hawa yeye ndio sababu ya sisi kutoka peponi, kwa sababu ndio alomwambia Adam tule ili tunda. Ndio fikra zilizojengwa miaka yote kwamba Bibi Hawa ndio alomshawishi nani tena, hata akafanya tunda lile tukale lile. Adam akasema tumekatazwa kuchuma lile, akaenda akalichuma, alafu akaanza kula, alafu akamwambia dode dodea dode dodea. Adam akasema tamu na mimi nipe. Ati wanasema ndivyo ilivyotokea. Hadithi tu hizi za kutaka kumdhalilisha Bibi Hawa na nini. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'an imesema faazallahuma ash-shaytanu anha, akawatelezesha shetani kwa mti ule, wote wawili. Na kuna sehemu nyingine akatajwa Adam, fawaswasa ilayhi shaytanu qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Shetani kamshawishi Adam, wala haionekani kwamba alimshawishi Hawa. Lakini huku tunazungumza kwamba Bibi Hawa ndio aloshawishiwa, tena akachuma akamuonesha dode dodea, naye akakubali maneno tele, nkai crash nkai crash nkai crash ile. Basi yule mama alilia kule. Sasa miaka yote sisi tunafahamishwa hivyo baba, tunaonekana sisi ndio tulomtoa Adam kwenye pepo. Alilia sana. Anambia niligusa sehemu zenye kovu zikawa tena majeraha. Kwa hivyo ala kwa hali Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka tuwatendee haki zaidi wanawake, na hasa unapokaa mkafahamishana nao mkazungumza nao, tueleze dini katika ile namna ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka, sio katika ile kukemea na kushambulia. Ingawa na wao wanakuwa tatizo wakati mwingine, wakubali, tuwaambie zile changamoto zao, na nyinyi changamoto zenu zini 1 2 3 4 5. Unajua kuna wakati utashangaa mwanamke anavaa nguo mbaya za kukauchi kuliko mwanamume.
Yaani kwa sisi kumkuta mwanamume anatembea mji mzima na suruali kibukta au suruali fupi vimagoti yako wazi, hasa kwa huku Zanzibar ni jambo la nadra sana, linatokea lakini nadra sana. Na pengine mtu anakuwa mtu wa kazi, yuko kazini, fundi hivi nani, au anakwenda kuogelea nini. Lakini hawa unaweza kumkuta na kiguo kifupi ndio anakwenda kazini hasa, anakwenda kufanya kazi, anakaa na bosi wake, na bosi anamwita, anakaa mara kajikuna, bosi unasemaje? Anajikuna kwenye paja. Mashaka matupu yanajitokeza. Kwa hivyo na wao wana changamoto zao, tuwaambie yale mambo ambayo yanajitokeza upande, lakini si kwa kiwango cha kuwadharau na kuwadhalilisha. Haya, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kabuka Tirmidhi na kasema hadithi hii ni nzuri tena sahihi. Wa an Iyas bin Abdullah bin Abi Dhubabi radhiyallahu anhu qala, huyu ana jina la ajabu ajabu. Kutoka kwa Iyas bin Abdullah bin Abi Dhubab. Dhubab maana yake ni nzi. La yakhluqu dhubaban wala wijtama'u la. Abi Dhubabi, baba nzi. Majina nakwambia mengine haya, wengi yabadilisha. Lakini la babu yake huko watafanyaje? Babu yake kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtwana Mshenzi bin Mjinga. Jina lake Mtwana, babake Mshenzi, babu yake Mjinga. Nikamwambia tu ukibadilisha lako la babako huwezi kubadilisha la babu yako, magumu kweli kweli. Mwingine sina kitu msiniombe, ondokeni. Yote majina. Sina kitu, babake msiniombe, babu yake ondokeni. Unabadilisha moja, la pili linakuwa gumu. Sasa hayo ndio matatizo. Bin Dhubabi radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema la tadhribu ima Allahi, msiwapige vijakazi wa Mwenyezi Mungu. Msiwapige vijakazi wa Mwenyezi Mungu ambao bila shaka ni wanawake. Hata kama wakati ule walikuwa vijakazi ni wale watumwa wanaomilikiwa na watu, bado watabaki kuwa ni wanawake. Na katika maana ya jumla vijakazi wa Mungu ni wanawake wote. Msiwapige vijakazi wa Mwenyezi Mungu. Chini kanambia namba 3 inakusudiwa nisa, wanawake kwa ujumla wake. Kwa msiwapige wanawake. Fajaa Umar, wakaja Umar radhiallahu anhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema dhairna nisau ala azwajihinna farakhasa fi darbihinna faatafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nisaun kathirun yashkuna azwajahunna faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaqad atafa bi ali baitin fi ali baiti Muhammadin nisaun kathirun yashkuna azwajahunna laysa ulaika bikhiyarikum. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Qawluhu dhairna huwa bidhalin mu'jama maftuha thumma hamzatin maksura thumma ra'in sakina thumma nunin ay ijtara'na. Qawluhu atafa ay ahata. Hai, tunakuja. Kwa hivyo Mtume sallam kasema hivyo. Fajaa Umar, wakaja Umar ila Rasulullah sallam, kwa Mtume sallam kasema dhairna nisaa ala azwajinna, wametamba wanawake kwa waume zao, kutokana na ile kauli ya kwamba wanawake wasipigwe, wakaanza kutamba mle ndani ya majumba. Sasa Mtume keshasema msitupige, tutafanya tunavyotaka. Anaingia mume hamsalimii, anashughulika na kupaka sauki hili na nini. Chakula kiko wapi? Kwani mimi mtumwa wako? Nimeambiwa msitupige, nenda jikoni huko. Wakaanza kutamba kwa ile kauli ya kwamba msiwapige vijakazi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wanawake wakapata vichwa, wakajaa upepo. Akasema mmekomeshwa safari na Mtume. Tumefahamiana? Ndio yale ninakwambieni. Unaweza kukaa ukawa unawatetea, lakini ukishakuwatetea na wao tena wanakwenda wanachukua zaidi ya ile haki yao. Tatizo linashindikana kuleta balance. Sasa hivi kuna zile harakati za mataifa magharibi kwamba pawepo na haki za wanawake, kuna wizara za wanawake na watoto. Kuna mambo mengi humo ndani yamesukumwa sukumwa kwa nguvu na mataifa ya magharibi. Tunakubali sisi, si jambo baya, lakini inafika wakati wanachukua zaidi ya kile kinachostahili, wanakwenda mno kupita kiasi. Lakini wakati fulani mwanamke mmoja yule Margaret Thatcher, waziri mkuu wa Uingereza, alionyesha mfano mkubwa sana. Yeye alikuwa waziri mkuu, siku hiyo akachelewa kwenye baraza la mawaziri. Mawaziri wakaanza kufuka, mama umechelewa nani? Akasema nilikuwa nampikia chai mume wangu na omelette. Wakaambia bwana wewe, sisi wake zetu hatupikii, tumekuja hapa tunakusubiri wewe. Wewe unasema umekaa unampikia mume. Akasema kama wake zenu hawakupikieni ni tatizo lenu wenyewe. Mimi na waziri mkuu wangu Lazima nihakikishe mke wangu, mume wangu anakunywa chai niliyoipika mimi na omelette na nini nimemtengenezea. Sikubali mfanyakazi afanye. Akimpenda mfanyakazi ndio baba kula, baba nini, akipigwa busu kule nasema nini mimi? Namaliza mwenyewe mpaka namaliza ndo nakuja zangu. Katoa mfano mzuri sana kwamba cheo hakikumfanya amdharau mumewe. Lakini sisi ndio mashaka yetu duniani. Hawa wanawake wengine wakipata vyeo, wakipata elimu, wakipata pesa, wanadharau wanaume, wanadharau waume zao. Si wote, sisemi wote, lakini nao kwa upande wao wanaleta hizo changamoto. Kwa hivyo linakuwa jambo la pande zote mbili. Basi walitamba wanawake ala azwajina, dhidi ya waume zao, farakhasa fi dharbina, Mtume akaruhusu watiwe adabu kidogo. Akasema akitamba mtandike japo kofi moja hivi, usimpige usoni, lakini mpige japo kiunoni kidogo. Wewe acha kutamba hapa, umeolewa. Na zile nyama nyama kama vile skuli shuleni, anapigwa mtu kwenye maeneo ambayo kuna misuli, kuna minofu, steki, Unaweza kupiga kwenye steki, unafinya kidogo hivi, wewe acha kutamba hapa kidogo tu, kwa nia ya kuonesha kwamba umekasirika. Fa atafa bi ali rasul sallam nisaun, wakawatembelea familia za mtume wanawake kathirun, wengi. Wanawake wengi wakatoka wakasema, kama karuhusu sisi tutie adabu, hebu tukatizame naye wake zake anawatia adabu. Ukafunga safari ujumbe wanawake wengi kwenda kuwatembelea wake za mtume sallam, kuwauliza na nyinyi mnakaa vipi na huyu bwana aliruhusu sisi tupigwe vikofi vikofi huku. Unaona mambo ya ubishi yalikuwa mpaka zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakazunguka wengi, yashkuna azwajahunna, lakini wao wanalalamikia waume zao kuwa wanawapiga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema, laqad atafa bi ali Muhammadin nisaun, wametembelea familia za mtume ali baiti, watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, nisaun kathirun, wanawake wengi. Yashkuna, wanalalamika azwajahunna, waume zao. Laisa ulaika bi khiyarikum, hao wanaume si bora miongoni mwenu, wanaowapiga ovyo wake zao, hawakufanya jambo bora hao wapigaji. Lazima utizame unakaa vipi na mke wako. Hakuwakataza, lakini sema si waume bora. Mume bora sio yule ambaye anafikiri kupiga tu ndio solution. Yule si mume bora. Kupiga sio ufumbuzi wa matatizo. Na Waswahili wa kwetu wa zamani walisema mke hapigwi kwa fimbo, mke hupigwa kwa nini? Kwa kanga. Zamani. Maana kwa kusudia lazima utafute njia za kidiplomasia, njia za busara zaidi. Yule ni mtu umemchukua kutoka kwao kwa dhamana, ukuja kujifanyia mazoezi hapa ya kupiga magumi na mateke. Kwa hivyo uchukue tahadhari katika kukana. Hivi ndio alipokwenda nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili. Hakwenda nalo kwa nguvu sana wala hakulilegezea sana, kwa sababu alijua pande zote kuna matatizo. Kwa hivyo akaenda nalo kwa hikma kidogo kidogo kidogo. Lakini pana point moja nataka nigusie hapa. Ali baiti, watu wa nyumba ni wake zake Mtume. Ndio hoja yetu si kusema Ali baiti sio kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali, Fatima, Hassan na Hussein peke yao, na wake za Mtume nao Ali baiti vile vile wamo, wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, so walitembelea wake za Mtume hawa. Kwa hivyo ni familia. Hasa wako wanaofikiri Ahlul Bait ni watu fulani tu kidogo tu, waliobakia wote sio Ahlul Bait, eh? Sisi kwetu Ahlul Bait ina maana pana zaidi, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dauda, hadithi ya Abu Daud bisnadin sahih, kwa mlolongo sahihi. Kaulu waliposema dhairna huwa bidhali mu'jama, kwa dhali yenye nukta maftuha yenye fatha, thumma hamzatin maksura, kisha hamza yenye kisra, thumma ra'in sakina, kisha kwa yenye sakina, thumma nun, kisha nun. Ai ijtarana, walipata ujasiri, ndio hiyo walitamba, wakapata nguvu, wakaja juu, wakafoka. Ijtarana, walipata ujasiri, ndio walitamba. Sasa kauluhu atafa ay ahata, kuzunguka, ndio manake. Waqad ahata bikulli shay'in ilma wallahu min waraihim muhit, kuzunguka. Wa an Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, rawahu Muslim. Hadithi fupi nzito kweli kweli, hutuba nzima hii ya Ijumaa kutoka Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amradhi na baba yake, kwa sababu wote waliwahi kuwa masahaba hawa, wamekuwa masahaba mpaka kufa kwao, ingawa huyo Amr ibn al-As mwanzo alikuwa na ukafiri. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume kasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mata'iha, na ubora wa starehe yake almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Dunia hii ni mahala sio pa shida, hasa paraha. Haitakiwi mtu azitafute kwa makusudi shida, zikimkuta Ndio avumilie. Lakini sio kwamba kaja duniani aje ateseke hata siku moja. Haikusudiwi wanadamu waje kuteseka. Iko imani inayosema kwamba Adam na Hawa wameletwa duniani waje kuhangaika. Lengo si kuhangaika duniani. Lengo ni kuishi vizuri. Na kwa hivyo ukiwa na malengo ya maisha mazuri ndio sasa. Sio kwamba una uwezo ukae na njaa, una uwezo kuvaa vizuri uvae nguo mbaya, una uwezo kujenga nyumba nzuri ukajenga nyumba mbovu. Huo si ucha Mungu. Fanya kitu kwa uwezo wako. Usijidhili. Usifanye zaidi ya uwezo na usifanye chini ya uwezo. Fanya kwa kiwango ambacho wewe mwenyewe unamudu. Dunia matao. Dunia nayo ni starehe vile vile. Shay'un yutamattu bihi wa yuntafa'u bimaladhati. Ni kitu ambacho kinastarehewa na ladha yake mtu afurahie. Ukiweza kula vizuri, kula vizuri. Umenifahamu? Sio kazi yako kula vyakula vibaya tu na uwezo wa kula vyakula vizuri unao. Hapana. Kula vizuri, vaa vizuri, lala vizuri, jenga nyumba nzuri, kaa mtaa mzuri kama unaweza. Kila kitu kifaa vizuri. Nukia kwa kiasi fulani, uwe msafi. Yote yanatakiwa. Lakini wa khairu mata'i dunya, na ubora wa raha ya dunia ni nini? Almar'atu salihah, kumpata mwanamke mwema. Ndio raha yake kubwa mwanamume akipata mwanamke mwema. Hakusema mwanamke mzuri wa kumtizama, mwema wa tabia. Kwa sababu uzuri ukishakuzoea unauona wa kawaida. Wewe chukulia mfano shati tu umenunua jipya, ukilivaa siku ya mwanzo kila ukisogea mbele unajitizama. Ukifika kichochoroni unajitizama tena, limenikaa sasa lakini baada ya siku tatu ushalizoea, lishakuwa la kawaida. Hata gari ndivyo, ukinunua mpya kila wakati unitizama, utizama kwa side mirror, mara ukitoka umeipangusa kwa ingia kichifu. Unaweza ukavua hata kofia ukaanza kupangusa kidogo, Unaona raha na nini nini. Ukishaizoea tu, na pikipiki ndio hivyo hivyo. Simu vile vile, ushakuwa na simu mpya kila wakati unitizama, mara unaichezea, ukishaizoea ya kawaida. Na chakula vile vile utakivamia we kwa sababu ni mara ya mwanzo. Ukishazoea basi utaona kawaida. Saidi anajua ilikuwa wapi Saidi. Uliponichukua hotelini pale siku za mwanzo ulikuwa kila siku napika bakuli moja ya supu. Anajua Saidi, anambia mpeni tu hajazoea huyo mwanzo. Sio bwana. Nilikuwa nanipiga zima na boflo ananitolea Saidi, ananitolea huyu hapa boflo na yule pale. Wala siko hayuko mbali. Baada ya mwezi mmoja ile supu nikawa nishalizoea, nikipewa nasema basi. Basi akaniambia ushachoka. Umefahamu? Kitu chochote kile ukishakizoea kinakuwa cha kawaida. Kwa hiyo mwanamke akiwa mzuri namna gani, ukishamzoea anakuwa wa kawaida, watamuona mzuri wale ambao hawakumzoea. Tabia ndio zitakazokufanya uendelee kukaa naye. Kwa hivyo tabia njema ndio kitu kinachodumisha ndoa. Sio mali, sio uzuri, sio cheo. Hatuvikatai, vyote tunavikubali, lakini ndoa inadumishwa na tabia njema. Kaza khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Na raha kubwa bora zaidi ya dunia ni kumpata mwanamke mwema. Pata mwanamke mwema anakutuliza roho yako.
Wanasema dunia ni jela kwa Muislamu. Sasa naona kama inanichanganya.
Kweli. Hata watu, baadhi ya watu wamesema hayo, watu wacha Mungu. Unajua katika ucha Mungu kuna viwango. Kuna wale anakwenda kwenye ucha Mungu mpaka anakwenda juu sana, anafika mahala dunia anaidharau, anaiacha na kila kitu. Ukimsikiliza yule, kwa wewe maisha yako ya wastani atakuchanganya. Mmoja alisema kwamba hii dunia mimi naiona kama mzoga, siwezi kula mpaka niwe na njaa ya kufa. Kama una njaa ya kufa tena tutakula mzoga. Kwa hivyo mimi dunia naiona kama mzoga. Kwa hivyo mimi kama nitaweza kukaa na njaa mwezi mzima bila kupata tabu, nakaa na njaa tu mwezi mzima. Utamweza huyo? Mimi simtaki wala simfuati mtu kama. Akaenda kushoto mimi nakwenda kulia, akaenda kulia mimi nakwenda kushoto. Sifuata naye hata njiani huyo, hafai. Maana mnaweza mkaokota shilingi milioni 1 pale mgawane, akazitoa sadaka zote. Usina balaa huyo. Atakufahamu hivyo basi hata 10% basi tusichukue sisi tumeokota, sasa zote zitoe sadaka. Wewe hanifai. Mimi siwezi kufuatana na mcha Mungu wa namna hiyo. Wewe amwacha kakae daraja ya juu peke yake peponi. Si yetu tunamtizama tu kokoro. Huwezi kuongoza umma wa binadamu kwa ucha Mungu wa aina hiyo. Lakini usiwe na tamaa kupita kiasi mpaka ukawa huaminiki. Kila kitu wastani. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shay. Khairul umuri awsatuha, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ubora wa mambo ni kati na kati, usizidi huku wala usizidi huku, ndio wastani. Na ndio watu wengi duniani wanaongozeka katika maisha ya wastani. Sasa unakwenda mno kupita kiasi vipi? Na kuna wengine ndio mashehe lakini nao wanaishi maisha ya kitajiri.
Kwamba anauliza msikiti gani kalikwa? Msikiti Makuti. Ah, hitima hiyo hata sendi. Kwanza vile vyoo viko karibu karibu, tunakula halua na harufu za mikojo zinakuja. Unaona kazi hiyo? Shekhe huyo anatazama wapi pa kwenda. Naye ni mtu wa daraja. Mmoja aliwahi kuniuliza, sitaki kumtaja jina lake. Nani shekhe mwenzangu? Shekhe Msabah, wewe unalipwa shilingi ngapi? Naona kwenye redio upo, kwenye mitandao upo, wanakupa shilingi ngapi hawa? Ah, nikamwambia bwana, kinachokuja nachukua, kisichokuja sikiombi. Du, akaambia mimi siwezi akhi. Siwezi kabisa, ni mimi kama hujaweka 100,000 huniiti kwenye redio TV. Nikamwambia sawa, umejipa thamani wewe, mimi thamani yangu sitafuti hapa. Atanipa mwenyewe Jalla Jalalu thamani yangu. Tuko hata sisi baadhi ya mashehe, kila mmoja anajiwekea thamani yake. Tumefahamiana? Hasa bora kukaa kati na kati, usijiangushe kupita kiasi na usijinyanyue tena ikawa unapanda lifti unakwenda zako tu mpaka mbinguni unapanda tu eh? Haya, kwa hivyo mwanamke mwema ndio bora starehe ya nini? Ya dunia. Na si mwanamke tuna nyumba nzuri ukae na chakula kizuri ule na mahala pazuri ulale eh? Sio unalala mahala kunguni unakusumbua, ukiamka asubuhi mgongo wako wote una matutumvi kwa kutafunwa na kunguni. Hiyo sio. Wewe si ucha Mungu. Kwa hivyo kaiweka. Rawahu Muslimun. Bahati nzuri hadithi kaipokea nani? Kaipokea Muslim. Babu haqi zauji ala almar'ati, mlango wa haki ya mume kwa mkewe. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu, kwa vile alivyowapa ubora Mwenyezi Mungu, baadhahum ala baadhin, baadhi yao kwa wengine. Wa bima anfaquna, kwa vile walivyotoa, min amwalim, katika mali zao wakati wa ndoa. Ana huduma. Fasalihatu, basi wanawake waliowema, qanitatun, wanyenyekevu, hafidhatun lilghaibi, wanahifadhi wakati wasipoonekana, bima hafidhallah, kwa kile alichokihifadhi Mwenyezi Mungu. Aya hizi anazitaja huyu bwana kwa sababu ndio msingi wa utoaji wa haki. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Tunatafsiri qawwamuna wasimamizi kwa sababu qama yaqumu maana yake amesimama, qaimun ni msimamaji, qawamun ni msimamizi, yani ana jukumu hasa la kusupervise, la kusimamia. Mashekhe wetu wa zamani wengi hapo walisema wanaume wana nguvu juu ya wanawake. Wametafsiri hivyo qawwamuna maana yake aqwiya. Sipendi sana kukubaliana na tafsiri hiyo, lakini sisemi wamekosea, nasema tu sipendi kukubaliana na tafsiri hiyo. Mimi napenda kusema wasimamizi kwa sababu inatokana na kama yaqumu, qaimun, qawamun, mubalagha wake, msimamizi, anayesimamia. Na kusimamia sio maana yake kutumia nguvu tu. Unaweza kusimamia bila kutumia nguvu. Ikiwa jambo umelipanga sawa sawa, unalisimamia la kwenda, lazima utumie nguvu. Ikiwa unatoa maelekezo na maelekezo yanafuatwa vizuri, tena nguvu za nini? Lengo la usimamizi ni kuona jambo linakwenda kama linavyotakiwa, si suala la kutumia nguvu. Sasa ikiwa pana ukorofi, ndio utalazimika kutumia nini? Kutumia nguvu. Sote tumesoma sisi, waliosoma madrasa na skuli, shule, waliosoma zote mbili, waliosoma moja, wanajua kwa tumekuwa na aina ngapi za walimu. Kuna mwalimu mwingine anakuwa yeye anaitwa piga piga tu. Mmesoma hamjasoma, akiingia huko alikotoka, pengine alivuta bangi, kaja anapiga bakora ovyo watu. Ndio mmoja tukampiga mawe huko Mji Mkongwe, akaomba kuhama. Hamamni skuli hapo, tulikubaliana tukampiga mawe, tukajipanga tukampiga mawe. Akaomba kuhamishwa skuli, alishika adabu yake. Ingawa siku ya pili alipiga mikwaju skuli nzima, tukasema potelea mbali. Sote tano tano, lakini mawe shampata jana, wiki moja tu kaomba uhamisho. Tulijipanga watoto wakiwa mjini, anajua huyo habari za watoto wa mjini. Anapiga ovyo tu, akiingia darasani yeye kakereka kidogo, wote bakora mbili mbili tatu tatu, unaosoma usosoma tandika tu. Sasa hawa si usimamizi mzuri. Tumefahamiana? Na kuna wengine wapole sana. Anafika, watoto hawa mjini watundu wana, nyamazeni, someni basi. Yuko hivi muda wote. Watoto wanamchezea, wanafanya wanavyotaka. Akigeuka anaandika tu anamzomea. Akigeuka nani kasomea? Juma huyo, Makame huyo, Saidi huyo, anababaishwa, hajui nani kasomea. Ni watoto nyinyi wakorofi kweli nyinyi, nitawaambia wazee wenu na nini. Anaendelea kuandika. Huyu ye mnamchezea mnavyotaka.
Alafu kuna wengine inategemea, kuna siku anaingia kama hivi unavyoniambia, anachekesha, mnafurahi darasani. Alafu kuna siku anakuja akanyamaza kimya. Leo sitakupuze. Ukisubaa unachezea bakora. Huyu mwalimu anajua kapita. Kuna siku anakuwa mkali, kuna siku anakuwa mpole. Kwa mna kazi yenu kumsoma mudi yake. Leo kaja vipi leo? Kaja hivi. Leo kaingia tena. Wakati mwingine kama akimaliza kipindi chake darasa hili anaingia darasa lijalo, wale wanafunzi wanakuja mmoja anakuja huku sasa hivi. Vipi leo yuko kaja kaamka vipi leo? Leo kaamka fresh. Okay. Wanaambia leo kaamka fresh. Ah, leo kachomoka bwana. Ah, kisha puta bangi zake huyo. Utaona sasa. Kwa hiyo wako namna tofauti. Lakini wote ni usimamizi. Sasa na wanaume na sisi katika ndoa zetu tuko hivyo. Tuko hivyo hivyo. Ndio wakati mwingine namsikia mama sasa, nyinyi kwani hamjamjua tu baba yenu? Umeshakaa naye miaka yote nishamsoma baba yenu, hamjamjua. Mkimuona kaingia kakunja uso, mwacheni. Ana yake huko, pengine kafungwa bao tu huko barazani, kafungwa bao la so, akirudi nyumbani kisha nuna kwa mkewe na wanawe. Kwa kufungwa tu mpaka hena wewe baba Juma, umefungwa tu huko unakuja kutununia sie raha zako mwenyewe. Mwingine akiwa hana pesa, mwingine akishakuwa na, kila mmoja ana tabia yake katika usimamizi. Msifikiri wanawake hawatujui, wanatujua kwa kweli. Wanawake wanatusoma sana. Wanawake wanatusoma nyuso zetu kuliko tunavyowasoma sisi. Ukiingia tu kwa leo mume wangu ana pesa, basi anaanza kufungua TV, anaongeza sauti kidogo na nini, mara nguletee kahawa eh. Oh, sasa hivi sitaka. Basi na jambo langu nikwambie, sema. Mimi alikuwa harusi wiki hii, babu na mchango 100,000. Eh? Kesha kusoma. Anajua sasa hivi unaombeka. Na kuna wakati anajua dai ni jamaa nilipoingia hivi anaambi chochote naliacha tu mpaka asubuhi. Wewe tusoma. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume ni wasimamizi wa wana. Si kwa kutumia nguvu. Ukiona jambo linakwenda kwa maneno na maelezo lifuate hivyo. Ukiona linataka ukali kidogo, kaza kidogo. Ukiona linataka ukali, toa tu nasaha. Kama niliwahi kukwambia siku moja marehemu baba yetu sisi mlangoni pale juu, uko ndani, ukiingia ndani kwenye ukumbini, katundika kagonga misumari mitatu, alafu akaweka bakora khenzrani. Kama hivyo refu wake. Khenzrani ile ule mwanzi mwembamba. Alafu kumetiwa pete mwanzo na huko mwisho umetiwa kitu kama pete. Kaiweka tu pale. Sasa mkianza zogo tu kama anatazama TV asikiza radio sasa, hey, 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 alafu anatazama juu yeye mwenyewe. Kwa hivyo na mkitupa jicho pale mnakuta sasa ashuka yule jamaa pale. Ah, baba basi tutanyamaza. Unaona? Siku lakini mkiwa mnafanya fujo la ziada haulizi, ananyanyuka tu kwenda kuchukua. Ukipata moja hivi nzito wiki nzima unajikuna, ah, unauza vipi bwana? Ah, panawasha baba kanipiga, eh? Wiki nzima inabaki kumbukumbu. Sasa kila mmoja ana taratibu zake, lakini zote ni kawamuna. Kila ukiweza kukwepa kupiga ni bora zaidi. Bora zaidi. Utoe miongozo, usikilizwe, uendeshe mambo yako. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa nini imekuwa hivyo? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapa ubora baadhi dhidi ya wengine katika uendeshaji wa maisha. Sio ubora kwa maana ya daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, ubora katika kuendesha maisha, kwamba anayeweza kushika hatamu zaidi ya kuendesha maisha katika ulimwengu ni mwanamume kuliko mwanamke. Lakini ndani ya hao hao wanawake wako wanaowazidi baadhi ya wanaume, na katika hao wanaume kuna wanaozidiwa na wanawake katika uendeshaji wa maisha. Hilo tunalikubali. Haiko katika ujumla kwamba kila mwanamume anamzidi kila mwanamke katika kuendesha maisha. Hapana, haiko hivyo. Kama madarasani tu, unaweza kwenda darasani kama mtu anayetokea wa kwanza ni mwanamke siku zote, na nyewe mkajitahidi kwa kweli kama mwezi. Kwa hivyo wakati mwingine wanakuwa baadhi yao bora kuliko kwa mfumo wa dunia unapokwenda na maumbile yalivyo. Sisi katika dini bado tunatetea kuwa mwenye dhamana kubwa ni mwanamume. Ingawa tukisema hivi tunakutana na changamoto nyingi sana katika masemina haya ya haki za wanawake na nini. Na wengine wananuna hasa kwa nyinyi, wewe mtu wa dini, nyinyi ndio watu wa dini mnatukandamiza, wanafikiri hivyo. Wala hatuko hivyo sisi. Hai, tunaeleza ule ukweli jinsi ulivyo. Siku moja nilijenga hoja kwenye semina fulani, ikabidi wakae watafakari kwa kweli, hawakuweza kujibu nilichokisema. Niliwaambia hivi, hebu chukulia mwanamke na mwanamume wamezaliwa pacha, familia moja, wamelelewa namna moja, wamesomeshwa mpaka wamekuwa na umri wa kuingia kwenye ndoa. Kwa jamii zetu zilivyo, ikishafika wakati wa kuoa, anayehangaika kutafuta mahari ni nani?
Yule mwanamke anahangaika kutafuta mali, yeye anasubiri kupewa. Lakini wewe hao watoto umewasomesha sawa sawa, umealea sawa sawa mpaka amefika utu uzimani. Lakini ikifika wakati wa kuchukua majukumu ya familia, mwanamume ana jukumu la ziada sasa. Akisha ataulizwa, unataka kuoa utamweka wapi mkeo? Mwanamke ataulizwa utamweka wapi mumeo? Tena mahala pa kumweka. Halafu ataulizwa, utamlisha nini? Mke ataulizwa, mwanamke ataulizwa utamlisha nini mumeo? Hata tukisema utampikia nini mumeo, atajibu tu atakachokileta, ndio jibu lake. Utampikia nini mumeo? Atakachokileta. Utakipika vipi? Kwa vifaa alivyonipa. Sasa mwanamke anapika kwa mkono. Sasa vifaa vya kupikia analeta nani? Bado unakuta mwanamume tena kawamu. Chukua mfano, mke na mume wote wanafanya kazi kwa system tunakwenda nazo za kimaisha hizi. Mshahara wa mke hautumiki, unaotumika mshahara wa mume, mpaka mwanamke hataki. Tena ikifika usiku anakumbusha, mume wangu naona unataka kukoroma koroma, ngoja nikwambie kabisa. Kesho mwanao anatakiwa apeleke school fees, eh? Ada ya shule kesho inatakiwa. Mwanao, hasemi mwanangu. Na ana mshahara wake kule kauzuia kwa pembeni. Wewe ukatoe piga huwa garagaza. Na huyo mke mmoja tu, hujaoa mke zaidi ya mmoja. Ukitafuta pembe tena zikakaa kichwani lako mwenyewe hilo. Kwa hivyo ala kula hali, kila ukenda utakuta bado responsibility za family, majukumu ya familia yako kwenye mabega ya mwanamume zaidi kuliko mabega ya mwanamke. Ziko nchi kidogo wameanza kubadilika badilika, lakini si kwa kiwango kikubwa cha hivyo sana. Na halafu vile vile kesi zinaonyesha kuwa mwanamke ukianza kumpa naye majukumu ya kuendesha familia, kuna kuja na tatizo jingine la uaminifu ndani ya ndoa. Zinatokea kesi mara nyingi mwanamke akishaanza kuihudumia familia sasa, na mume mie nalisha mie hapo nyumba. Basi ujue akishakuanza kusema maneno namna hiyo, ujue atalisha nyumba na atalisha kisichokuwa nyumba huko kwingine. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo bado arrijalu qawwamuna ala nisai, naiona imesimama kidete, inajitetea. Najua wengine hawapendi maneno haya, lakini tunawaambia kile ambacho tunakifahamu na kukiamini kwa mujibu wa uzoefu na kwa mujibu wa imani tunazozijua sisi. Haya, wa bima anfaqu min amwalihim, na kutokana na walichotoa katika mali zao wanaume, ndio zile za ndoa, za kuhudumia, za kila kitu. Wako siku hizi wanawake wengine mna share, mnajenga nyumba pamoja, mnahudumia wako, lakini vile vile iko changamoto upande wa pili nao, halafu unakuja kuona maneno mengi huko, anapotokea mtu kufa, inapotokea kuvunjika ndoa, pana maneno tele tele tena bana. Lakini ala kula hali, basi fasalihatu, basi wanawake walio wema ndio wanatakiwa waolewe. Fasalihatu ndio ile almar'atu salihah, mwanamke mwema. Mwenyezi Mungu hazungumzii uzuri wa muonekano, anazungumzia wema wa nafsi. Na uzuri wa muonekano tunatofautiana bwana. Wewe unaweza kumuona mwanamke mweusi hafai, mwingine anasema ndo ninayemtaka awe kama jongoo hasa. Si kila mtu na utashi wake. Mwingine anasema mimi mwanamke mwenye kiuno kikubwa ndo ninayemtaka. Mwingine anasema mimi sitaki kiuno kikubwa, nivunjie kitanda changu kwani? Kila mtu na ule uzuri, ukiudetermine uzuri ni kitu gani, mnapata tabu sana, kwa sababu uzuri unakuja na hisia za mtu anavyotaka. Mwingine anataka mwanamke mrefu, mwingine anataka mwanamke mfupi, mwingine anataka nywele za tambe laini, mwingine anataka vipilipili au misumari vimesimama safi na mchoma mtu. Sio kila mtu anavyotaka. Kwa hivyo katika uzuri hatuwezi kupata kigezo cha kila mtu kikawa hicho hicho kimoja, kila mmoja ana kigezo chake. Lakini katika wema sote tunakubaliana kwamba mambo mema ni haya. Kwa hivyo dini inasisitiza wema kuliko uzuri wa muonekano. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu ndio kitu ambacho tunaweza kukubaliana walimwengu wote. Vile vingine kila mmoja atatafuta vyake, anayetaka ataoa anapopenda. Fasalihatu, basi wanawake walio wema, qanitatun, wanyenyekevu. Kunuti manake ni kunyenyekea. Na hii kunuti ikija katika habari za wanawake, baadhi ya wafasiri wamesema sio kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea mumewe. Na wako waliosema kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuja waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi. Lakini wale walikuwa wake za mtume watakaonyenyekea miongoni mwenu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni mume wao. Kwa Kwa hivyo bado inabakia unyenyekevu kwa mume pia unazungumzwa. Kwa hivyo qanitatun, wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na wanyenyekevu kwa waume zao vile vile. Kwanza wamnyenyekee Mwenyezi Mungu, halafu wanyenyekee waume zao. Na mwanamume akinyenyekewa na mkewe, kwa maana mwanamke akakubali kujishusha, mwanamume sasa naye anatakiwa awe na huruma za ziada kwa mtu aliyekubali kujishusha. Tumefahamiana? Tena isiwe tena ikakubali kujishusha wewe tena mateke. Kakubali kwamba wewe ni mumewe, anasikiliza amri, na wewe sasa amri zako zote zina akili. Sio amri za kijinga. Saa 8 za usiku unamwamsha. Amka, nimetamani uji wa sembe saa hizi na pilipili manga nyingi. Come on. Hiyo sasa sikumhurumia huko. Huko ni kumtesa. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya. Qanitatun hafidhatun lilghaibi, wenye kuhifadhi wakati waume hawapo. Wenye kuhifadhi ghaibu hapa sio ghaibu ya Mwenyezi Mungu, ilmu ghaibi. Tumekwambia ni mambo mengine haya. Hafidhatu lilghaibi, wenye kuhifadhi wakati waume hawapo. Huyu nani anatuletea adhana sasa? Bado hatujaadhiniwa sasa. Wenye kuhifadhi wakati waume hawapo, yani mumewe hayupo, heshima ya nyumba iko vile vile kama mwenyewe yupo. Isiwe tena mume hayupo mpaka saa 8 za usiku, zogo, ma TV, maredio, hayupo, najifaragua babu. Anakwenda maharusini anarudi asubuhi kwa sababu mumewe hayupo. Hafidhatun lilghaibi. Kuto kuwepo mume hakuvunji ndoa, wala taratibu za ndoa hazivunjiki kwa sababu ati mume hayupo, kenda kusoma kwa safiri, kenda kwenye semina, kalazwa hospitali. Hafidhatun lilghaibi. Kuwepo na kutokuwepo mume hakubadilishi chochote katika heshima na taratibu za ndoa. Ndio hao wanaitwa hafidhatun lilghaibi, ambao sasa hivi tabu kweli kupata wanawake hafidhatun lilghaibi. Ukiwa upo ndo anapojifaragua. Kama hakutoka ataingiza, kama hakutoka yeye ataingiza mle ndani watu. Kama hakuingiza mwanamme ataingiza hata shoga, watapiga story we. Sipati usingizi, ndo nazungumza na shoga yangu mpaka 6 usiku. Imekuhusu nini? Usipate usingizi ndani nyumba yako vipi? Kama upate usingizi ndani nyumba yako, baki humo humo ndani mpaka asubuhi. Tufanyeje? Lakini ndio mashaka yaliyo. Hafidhatul ghaib bima hafidha Allah, kwa kile ambacho Mungu kakihifadhi kwa kukiwekea sheria kwamba hili halitakiwi, hili halitakiwi, hili halita. Isiwe tena kutokuwepo mume kuna mpana uwanja mwanamke afanye yasiyotakiwa. Hizo ndio aya, hiyo ndio aya aliyoweka mwandishi. Wama al-ahadithu, ama hadithi, famina hadithu Amr ibn al-Ahwas as-sabiq bil babi qablahu, ambayo ishatangulia kwenye mlango wa kabla yake. Na hadithi inayofuata wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam idha daa ar-rajulu imra'atahu fi firash ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahuma wa idha batat al-mar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha. Wa fi riwayatin qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fata'ba alayhi illa kana alladhi fi as-sama'i sakhitan 'alayha hatta yarda anha. Hadithi tatu hizi lakini zote zinajenga kitu kimoja. Kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, idha daa ar-rajulu imra'atahu, atakapomwita mume mkewe. Maana mwanamume hapa ni mume na mraa ni mke. Sema atakapomwita mume mkewe ila firashi, kwenye tandiko lake, njoo mama watoto, njoo tulale. Sina haja ya kusema zaidi. Mume akimwita mkewe kwenye tandiko lake, njoo tulale, yeye kakaa anatazama CD, anazungumza na shoga, anapaka saukili, sijui anapika keki, hata akisogea yeye battery down. Oh. Nilipokuita wewe nilikuwa vizuri, sasa umechelewa. Wacha niseme naye bwana mkubwa, de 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 de. Hata akianza kusema na bwana mkubwa saa ngapi? Usiku ushasonga, mambo yashaharibika. Fikra. Atakapomwita mume mkewe ila firashi, kwenye tandiko lake, falam ta'tihi, Na mwanamke huyo asimjie mumewe, asimwendee mumewe, asende. Fabata, akalala yule mwanamume ghadhbana alaiha, kakasirika na yule mkewe kwa jambo hilo, basi laanatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanaanza kumlaani mwanamke yule mpaka atakapoamka asubuhi. Yeye analaaniwa tu na malaika, laanatullah alayki, laanatullah alayki ya mraa, laanatullah alayki ya mraa. Malaika kazi yao kumlaani mwanamke yule mpaka asubuhi. Sasa laitani wangejua mambo haya kwamba dede linatakiwa lishughulikiwe mapema ili asilaaniwe na nani? Na malaika. Na wanaume mudi zao ziko tofauti. Wakati mwingine wanawake wanadhani kuwa mwanamume anampenda mkewe wakati kapendeza tu na ananukia tu. Kuna baadhi anataka wakati ule na majasho jasho katoka jikoni na nini, nginja nginja, pale ndo anapomtaka ye, ngoja nikakoge, ngoja nimekwambia njoo njoo. Hamna cha kusubiri kukoga hapa. Hayo tutafanya kwa wakati mwingine. Wakati huu nataka nyama mbichi. Nataka vumba, samaki hajawiva. Lakini ukiwaambia hivi inakuwa ugomvi kweli. Mimi huwaambia kwenye mihadhara yao wanapojazana, basi utizamane kwa sababu na shehe naye yumo. Sio yumo, tunaelezana jinsi mambo yanavyotakiwa yawe. Mambo ya kufichana fichana sana yashapitwa na wakati. Ukweli na uwazi ndio sera iliyopo, eh? Haya. Kwa hivyo watakuwa wale malaika wanamlaani mpaka pakuche, mpaka pakuche, yani mpaka jua lichomoza mpaka asubuhi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na nani? Chuma kizito kweli kweli, kina ma clearing and forwarding wazito wamegonga mihuri, eh? Wa fi riwayati lahuma, na katika mapokezi mengine ya hao hao Bukhari na Muslim, wa idha batatil mar'atu hajiratan, na atakapolala mwanamke kahama firasha zaujia, tandiko la mumewe, laanat almalaikatu hatta tusbiha, watamlani malaika mpaka pakuche, mpaka amke asubuhi, mwanamke analani. Ndio yale yale, katoka chumbani kenda kalala na watoto, kalala ukumbini, au katoka kenda kwa jirani, au katoka kenda kwa shoga, au katoka kenda kwa mama au baba au dada, kama kenda kweli. Na kama hajenda kweli kenda kwingine ndio zaidi. Wa fi riwayati, na katika mpokeo mwingine, qala Rasul sallam, Mtume sallam kasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Na tunasema neno mkono hapa tunatafsiri udhibiti, eh? Tofauti na wale wenzetu wanaosema kuwa lazima tutumie maana ya kwanza kila mahala. Sisi tuko tofauti nao katika kipengele hicho, eh? Ma min rajulin, hakuna yoyote mwanamme, yad'u imra'atahu, anayemwita mkewe, ila firashi, katika tandiko lake, fataba alayhi, akamgomea asende, illa kana alladhi fi samai, isipokuwa watakuwa wale walioko mbinguni au yule aliyeko mbinguni, sakhitan alayha, kamkasirikia huyu mwanamke, hata yardha anha, mpaka amridhie yule mume, ambaye basi nimekusamehe, na ndio atasamehewa na aliyeko mbinguni. Yanarudi pale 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 kwamba hana radhi za Mwenyezi Mungu, malaika wanamlaani, eh? Nilipotoa hadithi hizi wakati fulani, mwanamke mmoja aliuliza, na je kama mwanamke ndo anayetaka na mwanamume akakataa? Nikamwambia ndo haya haya. Na atalani wewe. Kwa sababu hii ni hukumu ya usawa katika swala haki ya mume na mke. Akaambia kwa nini sasa yatajwa ya mwanamke tu? Nikamwambia kwa sababu si aghlabu mwanamume kuitwa na mkewe akakataa. We muda gani? Kamuuliza, hebu niambie ukweli sasa dadangu, ulimuita mumeo, mume wangu njoo nakutaka. Akasema sasa hizi sina nafasi. Lini? Ama sie tukisema mume wangu bado, mnajichelewesha mpaka kukoga nyinyi mkitoka kwenye siku zenu kwa ajili ya kutucheleweshea mzigo sisi. Sisi wakati wote mkiutaka mzigo milango iko wazi. Na mwanamume anaona ubwege hasa kuwa katakiwa na mkewe, alafu akasema siji, anajilaumu, ataniona bwege huyu mimi. Ndio tulivyo sisi, tunasema ule ukweli, ndio hisia zetu sisi. Lakini nyinyi mnaona fahari sana mkitakiwa kutukataa. Unajitia thamani kabla hujaolewa, unajiongeza thamani ukishakuolewa na ukishakuachwa unajitia thamani vile vile wakati wa kurudiwa. Haya, Tusiseme sana tukaonekana tunakandamiza upande mmoja, lakini tunajaribu kusema mambo jinsi yalivyo. Wao watakuwa na nafasi ya kusema kwa upande wao. Haya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه ولا تأذن في بيته إلا بإذنه، متفق عليه وهذا لفظ البخاري. Chengine hichi ambacho ni kigumu kweli katika utekelezaji. Kutoka Abi Huraira, Mungu amradhi, vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yahillu limra'atin, haiwi halali kwa mwanamke yoyote, antasuma, kufunga, wa zawjuha shahidun, na mumewe yupo, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa ya mumewe. Inakusudiwa saumu ya sunna, sio saumu ya Ramadhani. Sio saumu ya Ramadhani fardhi kwa wote. Sasa mwanamke asijitie kafunga na mumewe yupo mpaka mume amwambie. Anaambia mume wangu mimi kesho nafunga. Haya funga. Kwa sababu mzigo unaweza kutakiwa mchana. Usubirishe mpaka jua kuzama, kama mtu subira hiyo hana je? Ndo hata hiyo sunna. Hii faradhi. Hiyo huko sunna, hii faradhi tulitafuta kwa gharama zote hii. Hata sunna zifunge bila ruhusa nani? Ndio Uislamu. Wala ta'dhana fi baitihi, wala siruhusu mtu ndani ya nyumba yake illa biizni, isipokuwa kwa ruhusa ya mumewe. Asiingize ndani ya ile nyumba mtu ambaye mumewe hamtaki, hata kama ni mwanamke. Nimekwambia shoga huyu sitaki kumuona ndani ya nyumba hii mimi, atatuharibia maisha yetu. Asimuingize. Lakini haya nimekwambia ni mambo magumu kweli katika utekelezaji. Ukienda kupima kwenye migogoro ya ndoa na maisha ya ndoa, haya utekelezaji wake mgumu kweli. Wanakuwa wakaidi kweli kukubaliana mambo kama haya. Na wakati mwingine hata hajafunga, nia yake tu kukunyima ule mchana, jua kali basi. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Imeafikiwa na Bukhari na Muslim na tamko hili la nani? La Bukhari. Wakati mwingine kumbe watu wengine damu zinachemka mchana, anataka atoke jasho zaidi, au sio? Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wasallam qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wal amiru ra'in والرجل راع على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، متفق عليه. Hadithi hii maarufu sana kutoka kwa Ibn Umar Abdullah radhiyallahu anhu, Mungu amradhi na babake, kutoka Mtume salama amesema kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, kila mmoja wenu ni mchungaji, yani msimamizi wa jambo. Hadithi inasema kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu anachokichunga. Wal amiru ra'in, na kamanda ukiongozi ni mchungaji kwa wale anaowaongoza. Warajulu ra'in, na mwanamume vile ni mchungaji, ala ahli baiti, kwa watu wa nyumba yake. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke naye ni mchungaji, ala baiti zawjiha wa waladihi, katika nyumba mumewe na mtoto wake. Umeona? Na mwanamke naye vile vile analo jukumu. Kwa hivyo haya mambo yameelezwa zaidi kwa upande wa wanaume kwa sababu ndiko kulichojitokeza yale matatizo. Lakini ukigeuza kwa upande wa pili, naye mwanamke ana majukumu yake ya kusimamia, ambayo lazima ayasimamie. Muttafaqun alayhi. Wa fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'i, basi kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa kwa anachokichunga. Hadithi hii mara nyingi watu wanachukua kipande hichi tu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwa sababu inaonekana haya yote ni tafsiri tu, nani nani mchungaji, nani mchungaji, hizi ni tafsiri. Lakini ile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ndio hasa maneno ya msingi ya kushika. Siku moja hadithi hii nilizungumza na watu wa dini nyingine, kaambia sisi tungetaka kutumia neno mchungaji katika dini yetu pia tungetumia. Mtume kalitumia, si kullukum ra'i. Lakini wao wanalitumia kwenye nyumba zao za ibada kwa mchungaji fulani, mchungaji. Lakini sisi hatutumii neno hilo. Lakini tungetaka tungetumia, silimo katika hadithi. Lakini sisi kwetu usingekuwa mchungaji yule alikuwa kwa msikitini. Mchungaji ni kwamba kila mtu ambaye anabeba jukumu. Tumefahamiana eh? Wa an Abi Ali, na kutoka baba Ali Talq bin Ali radhiyallahu anhu, sio Ali bin Abi Talib, huyu ni mwingine. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha da'a ar-rajulu zawjatahu li hajatihi faltatihi wa in kanat ala at-tanur. Rawahu Tirmidhi wa An-Nasa'i wa qala Tirmidhi wa hadithun hasanun sahih. Hadithi hii angeiweka nyuma ya hii hadithi iliyotangulia ingekuwa ni vizuri zaidi katika mtiririko kuliko alipoileta katika hapa alipoiweka, lakini maana ni ile ile. Tunasema idha daa ar-rajulu zawjatahu, mume anapomwita mkewe li hajati, kwa mahitaji yake. Sasa mahitaji tena hapa yako mengi, hatujui yepi yaliyokusudiwa tu, lakini bila shaka utajaza.
Faltati, basi na amjie mumewe, aende kwa mumewe. Wa in kanat ala tanuri, hata akiwa kwenye tanuri la mikate, kwa maana yuko jikoni anapika na nini, atizame anaepua chungu, anaweka pembeni, anafunika vipi, alafu anakwenda kumsikiliza kwanza mume. Ndio yale yale nilosema, kama ana majasho ana manini, ngoja nikakoge, mimi naitaka hivyo hivyo hiyo na majasho saizi. Nini hiyo hukumu? Ala tanuri. Chini kasema namba 10, tanuri ni nini? Alladhi yukhabbazu fihi, bimaana naha tujibu talabahu, kwa maana itikie mwitikio wake, mwito wake, hata kama yuko katika sehemu ya kupika mikate, ndio jikoni pia. Haya, rawahu Tirmidhi wa Nasai wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qala law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Law kuntu, kama ningekuwa amiran ahadan, namwamrisha yoyote an yasjuda li ahadin, kusujudu kwa sababu ya mtu mwingine yote, basi la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, kusujudu kwa sababu ya mumewe. Lakini hilo nimekatazwa kulifanya, kwa hivyo silifanya. Kama ilivyokuja sujudu li Adama fasajadu, na kuhusu Nabii Yusuf wa kharru lahu sujada, yani kusujudu kwa sababu. Basi mwanamke ningemruhusu. Katika Uislamu imeondolewa ile kusujudu kwa sababu ya mtu kirahisi rahisi, kwa sababu inaweza baadaye ikapeleka kwenye shirki, na Mtume kaiacha hiyo kwa makusudi, kusujudu kwa sababu ya mtu fulani na sababu ya mtu fulani, kwa sababu ingetupeleka kwenye nini? Haidhuru namsujudia Mwenyezi Mungu, lakini sababu ni kitu kingine, nayo ingeleta utata. Lakini kama ingeruhusu hilo, basi ingebidi mwanamke asujudu kwa sababu ya nani? Ya mume. Maana yake ni kwamba mwanamke anatakiwa ajenge heshima kubwa kwa nani? Kwa mume wake. Ndio maana Mtume akasema na wa an Ummi Salamata radhiallahu anha qalat qala Rasul sallam ayuma imra'atin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ummu Salama mke wa Mtume sallam, huyu alimuoa mjane baada ya kufiwa na mumewe Abu Salama, eh? Na tumesema Salama ni jina la mwanamume wala si jina la mwanamke, na mtoto wao anaitwa Salama ni mwanamume huyu, Ummu Salama, mama Salama, eh? Sio ile Salama yetu sisi. Qala Rasul sallam, Mtume kasema ayuma mraatin, mwanamke yote mata takifa, wa zawjuha ana radhi, na mumewe karidhia na mkewe huyo, dakhalat aljanna, basi mwanamke huyo ataingia peponi. Rawahu Tirmidhi wa qala hasan. He, wangeijua hii wasingetuudhi, eh? Umefahamu? Sasa kama mume ni mwema halafu karidhika na mkewe, basi akifa mwanamke inamtosha sababu ya kuingia peponi, kwa sababu kakaa vizuri na mumewe, katimiza wajibu mkubwa sana. Wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-aini la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa indaki dakhilun yushiku an yufariqaki ilaina. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Chuma kingine kizito hichi kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema la tu'dhi imra'atun, la tu'dhi, inavutwa hiyo, lakini kwa sababu mbele kuna sakna utaikata. La tu'dhi imra'atun zawja, asimuudhi mwanamke mumewe fi dunia, katika dunia hii. Au ikiwa ni kukataa, la tu'dhi, hamuudhi mwanamke mume wake katika dunia hii, na ndio kinachoelekea, illa isipokuwa qalat zawjatu, husema mke wake mwanamume yule, min alhur alain, katika mahurul kule peponi kule, anasema kabisa la tuudhihi, we mwanamke usimuudhi mumeo, qatalaki lahu, Mungu atakulani we, fa inama huwa indaki dakhilun, kwako we kaingia tu, yushiku an yufarikaki, anaweza akaachana na we, ilaina, akaja kwetu sisi, sisi tunamsubiri huko. Yani wake zetu walioko kule mahurulaini peponi wanawaambia wake zetu wa dunia, nyie mnawaudhi hao, sisi tunawasubiri huko. Mmepata bahati nyie ya kuwapata hawa, lakini hawa sisi tukiwapata huku mtatukoma. Tumeelewana vizuri hapo? Inakuwa kama vile wivu. Nairudia hadithi. Nasema la tuudhi imra'atun zawjaha fi dunya, hatomuudhi mwanamke mumewe katika dunia, illa qalat, isipokuwa usema zaujatu, mke wake huyo mumewe, min alhur'in, katika mahurulaini huko peponi, nisaul jannati, atasema la tuudhihi qatalakillahu, usimuudhi, Mungu akulani wewe, mwanamke gani wewe? Fa inama huwa indaki dakhilun, kwako kaingia tu, yani kama mgeni tu mara moja. Yushi kwa nufarikaki ilaina, anaweza wakati wote akakuacha akaja kwetu akafa tukampata sisi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi akasema hadithi hii ni nzuri. Na hadithi ya mwisho Kama mlango unapomalizikia, wa an Usama bin Zaid radhiallahu anhuma an nabi sallam qala ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisai, sijaacha baada ya kufa kwangu fitna yenye madhara zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim. Hili nafikiri wala halina haja ya maelezo. Mtihani mkubwa wetu sisi sasa hivi ni akina mama, kwa namna zozote zile. Ikiwa hataki kutekeleza, unamwambia wewe mume, mtihani. Ikiwa hataki kuvaa anavyotaka Mwenyezi Mungu, mtihani. Ukija kwenye migogoro tena ya maisha, mtihani. Kila unapokuja ukatazama, kwetu sisi mtihani mkubwa hawa wanawake, kama alivyosema Salmi, wa fitnatu rijali fi zamani aktharuha fi shahwati niswan, na fitna ya wanaume katika zama hizi zaidi iko kwenye matamanio ya kina mama. Tufike hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.